Kazi lakini unaonaga unapata kidogo. Ninaikamata moja, iko wapi? Iko wapi? Teteke ya baba tatu tatu, hajamaliza kutapika. Tuma moto.
Ni magoti alikuwa ananiuma.
Lakini sasa hivi fanya hivi, manje namna ifanya hivi.
Mepesi, nimepona.
Umepona? Tangu lini magoti yalikuwa nakuuma?
Nina miezi 2.
Jamani, umepona bure kabisa. Patia Yesu makofi.
Tumbo lilikuwa linaniuma sana. Kila nikipata ujauzito unaharibika. Nilienda kupima nikaambiwa nina uvimbe, nikawa na ujauzito pia. Ujauzito ukaharibika, uvimbe ukaharibika.
Jamani. Kwa sasa vile umekuja sasa hivi nikakuombea. Bonyeza tumbo lako, unalionaje sasa tumbo lako?
Nasikia.
Yale maumivu hayapo tena. Kabisa kabisa. Sasa
Glory to Jesus.
Yaani tumbo ilikuwa inaniuma na chini ya kitovu na kuna kitu kilikuwa kinatembea kama
wakati nakuombea ulikuwa unasikiaje? Kila nikikuombea unasikiaje?
Kitu kama kinatoka vile.
Kama kinatoka.
Ndio.
Kwa hiyo umesumbuliwa na tumbo kwa muda gani?
Miezi 3, alafu na kiuno nikiinama hivi nikija kuinuka.
Sasa hivi inama na kuinuka, inama na kuinuka. Sasa hivi inama na kuinuka, inama kabisa na kuinuka. Patia Yesu makofi. Zamani ulikuwa ukiinama namna hiyo inakuwagaje?
Yaani kiinama. Yaani kuinuka nashindwa kabisa.
Sasa hivi una inama na kuinuka vizuri kabisa.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Joseph.
Baraka unatokea wapi?
Mkoa wa Geita, wilaya ya Chato.
Ametoka Geita huko na Bwana amekuja kumponya. Ametoka Chato. Patia Yesu makofi na vigelegele. Pingili na sauti inaondoka hapa. Pingili na sauti.
Yes.
Ikawaje sasa?
Baada ya kumwombea amepona kabisa.
Patia Yesu makofi. Mama, tuambie, mama unatokea wapi wewe?
Natokea area A.
Unatokea area A. Tuambie vile umeteseka na pingili pamoja na gauti.
Miaka 3.
Miaka 3. Baada ya maombi sasa hivi unaonaje mwili wako?
Naona mwili wangu mwepesi.
Mwepesi na umepona kabisa?
Ndio.
Watu wa area A unawaambiaje?
Nawaambia waje
Waje na wenyewe.
Nabii huyo mama pingili zake zilikuwa zimepishana. Kwa hiyo moja kwa moja kama amepona zile pingili zake zitakuwa zimerudi kwa sababu anatembea na kukimbia. Kwa hiyo hapa
Inama na kuinuka. Inama na kuinuka. Tayari, tayari. Patia Yesu makofi. Watoto tena kuwaambiaje?
Nawaambia waje Watoto wangu nitawaambia kwa sababu wanajua naumwa.
Watoto wako sasa.
Ndio.
Unawaambiaje?
Nawaambia waje na muombe maombi.
Waje tuwaambie maombi. Patia Yesu makofi. Tuambie vile umeteseka.
Nimeteseka na huu uvimbe na hili tatizo la chini ya kitovu na kiuno tangia mwaka 2013.
Wakati nakuombea ulikuwa unasikiaje mwili wako?
Yaani nisikia kama vitu vinatembea huku kama.
Alafu baada ya maombi ukaonaje mwili?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mwili umekuwa mwepesi.
Fanya fanya hivi sasa, changamka sasa. Umepona sasa.
Hallelujah.
Tafuta sehemu ulikuwa na shida kabisa. Hakuna tena.
Hamna kabisa.
Hakuna kabisa kabisa.
Hamna.
Kwa muda gani umesumbuka umesema?
2013.
Tangu 2013. Na leo umepona bure, unatokea wapi?
Natokea Kibwe.
Unatokea Kibwe.
Wilaya ya Bahi.
Hadi kanisani. Marafiki zangu wanatoka Kibwe waenda kanisani wilaya ya Bahi. Wewe ni Mgogo?
Hapana.
Wewe ni wa wapi?
Mpare wa Moshi.
Wewe Mpare. Namna ni?
Chedi.
Chedi. Uleweji.
Ndeweji.
Unawaambiaje baada ya kupona? Ongea nao Kipare, pasua moja kwa moja.
Yaani nivavwira vandugu vangu vose vehosane vena matatizo ose vasumbua vaze hapo mchungaji Tesha hena uponyaji nina uhakika venefunguliwa kabisa.
Patia Yesu makofi. Lakini sasa hivi amepona kabisa.
Sasa amepona na anaweza kugeuka vizuri.
Jameni, jameni, mami tuambie vile Mungu amekusaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa ninasumbuliwa na uvimbe shingoni, kugeuka ilikuwa shida, lakini nimeombewa, namshukuru Mungu nageuka vizuri.
Jamani, patia Yesu makofi. Patia Yesu makofi, patia Yesu makofi.